Tungejua ya ndani wote tungepotea.
Naona leo umechelewa.
Umechelewa sana mke wangu. Naam.
Mimi nimepita hapa, kuna swala moja tunataka tuzungumze mimi na wewe.
Lipi hilo?
Hivi kile kikao chako na William kilikuwaje? Maana mjanipa mrejesho bado.
Sawa. Mimi nimefika kwa William. Na nimeongea naye sana William. Lakini William ni mbishi, mbaya mno. Hataki anielewe. Sikupata jibu lolote.
Yaani tatizo linakuja hivi.
Ndio.
William anang'ang'ania kumpa talaka binti yetu. Yule binti mpaka sasa hivi mimi simuelewi. Inavyoonyesha kabisa yule binti ni mjamzito. Hivi si aibu hii ya mwaka jamani?
Najua mke wangu nilishakwambia muda mrefu sana. Swala la talaka mimi nilikataa toka kipindi. Hivi unajisikiaje kama William atapotoa talaka? Jamii itatuelewaje? Tutakuwa sasa tumlee katika mazingira bora na mama lea mtoto tumemlea katika mazingira ya kuolewa na kuachwa. Nini maana yake?
Kwa kweli mume wangu mimi, yani mimi kwa kweli swala linaniumiza kichwa sana yani. Yaani linanikosesha usingizi yani. Kitoto chenyewe ndio kile kile kimoja. Hapo hapo bado tunasumbuana jamani. Sasa mimi nimefikiria hivi. Kwa sababu mimi hapa natoka naenda vikoba. Naenda kule vikoba kule, nikishatoka kule nikipata muda. Yaani nikipata muda naomba nipitie kwa William, niende nikazungumze naye. Huenda nitapata majibu mazuri.
Basi sawa. Wewe si unaenda kuongea naye William?
Ndio.
Basi wewe nenda kwenye vikoba huko, nenda kamsikilize. Labda atakuwa jambo lingine la kuongezea katika kichwa chake, akaja akakwambia.
Nimekuelewa. Basi sawa, mimi naenda vikoba. Nikishatoka vikoba, kama muda utaruhusu nitapitia kwa William niende nikazungumze naye.
Kazungumza na William.
Eh.
Sawa.
Haya, ndizi usisahau kurudi nazo.
Ah, mke wangu unapenda ndizi kama nyani. Ndizi je, unataka ngumu au laini?
Yoyote ile.
Na zingine ngumu, lakini nitakuletea laini kwa sababu mke wangu. Ah, isisha kwa shida.
Ooh. Yeah. The first thing when I wake up, think about bongo and shakers, groove and melodies, rhythm timpanis, pen, pen and paper, lyrics down like a writer. To my future me, it's her body, money and fame, fame, music, music, oh, fame, music, music, I like it. Ooh, music, music, money and fame. But why music, music, I love music.
Mambo.
Poa, mambo vipi?
Poa, hongera kwa kurudia muziki.
Ah, asante, ila sijarudi kwenye mziki. Nimewaleta wateja wangu ambao wao ndo wanafanya mziki na pia sio raia wa nchi, ni wa Nigeria, wamekuja kuwekeza kwenye biashara ya mziki nchini kwetu.
Wilbiz, wewe achana na muziki wakati tunakusupport.
No, mimi sio Wilbiz, mimi ni William. Nimeamua kuachana na mziki na nimewekeza kwenye biashara zangu ikiwemo ya taxi na inanilipa vizuri.
Yo, Jay, as we talked, we have come to work.
Okay. Now what kind of music we start with?
You know, you are the producer and we really know that you are the one to tell us which kind of music is doing good in your country. So just advise us which kind of music can we do. Like,
Okay, ndio. Sasa in Tanzania we are making a lot of amapiano now. Basi mtongos, you know.
Yeah. Yeah.
So reason we making an EP, it's better to change it laza.
Okay, just play us the beat.
Huh? Okay, let's do this.
Yeah.
You hear that? You listen?
Yeah. I hear.
Yeah.
That a good sound. That a good sound.
Okay, hiki sio kikao maalum lakini mimi ningekushauri tu. Muziki ungekupa hela nyingi sana sana sana. Na mimi nimekubali kukusupport. Na unajua kuimba, una talent, why uachane na muziki?
Okay, sawa.
Asante, lakini sihitaji ushauri wako na sitotumia.
Mimi najua nachoka kukushauri, lakini sawa, namba yangu ya simu unayo. Utakapojisikia kurudi kwenye mziki na kuona mziki unakufaa, mimi nipo. Na pia mbona nakuona kama hauna furaha? Mke wako hakupi furaha?
Nilimuoa mke wangu kwa sababu yeye ndo mwanamke pekee anayenipa furaha na si mwanamke mwingine. Sawa, uwe na siku njema.
Sijui lini nitaacha kujipendekeza.
Mzee wangu mzee Aweso, mimi naona ningekutambulisha kidogo. Anaitwa Director Kisi. Ni director mkubwa sana hapa nchini. Amefanya kazi na wasanii wengi mbalimbali, wengi sana maarufu, especially hao akina Zuchu, Nasibu almaarufu Diamond. Amefanya kazi nyingi sana, video nyingi ameshuti. Nimeamua ni kukutanisha naye leo. Kuna madini kidogo atakupatia kuhusu mziki.
Mimi nashukuru sana kukufahamu. Mimi naitwa Aweso, ni maarufu sana hapa. Kiukweli mimi shughuli zangu hazifanani kabisa na mambo ya muziki, na sikuwahi kufikiria kwamba siku moja nitaingia kwenye haya mambo ya muziki, lakini kiuhalisia ni kwamba nafanya hivi kwa ajili ya binti yangu Mwali. Nampenda sana binti yangu, na binti yangu anapenda muziki, penda muziki na anaamini muziki ndio utamfikisha sehemu fulani. Sasa nimewaza nikaona ni lazima nimsapoti, kwa kuwa mimi sifahamu chochote kuhusiana na haya mambo ya muziki. Naamini nyinyi mtaniongoza katika hilo.
Kweli, kwanza nimefurahi sana kufahamu. Vipi, yule mheshimiwa waziri ni ndugu yako?
Waziri Aweso ni ndugu yangu kabisa, tunatoka wote Pangani.
Yeah. Basi sawa, tukirudi kwenye upande wa muziki, sasa kufanya video, kwanza itabidi nisikilize nyimbo yenyewe jinsi ilivyo, ili niweze kujua naweza kufanya video ya namna gani. Lakini kwanza nikuulize, video unataka ambayo ni ndogo ama unataka tufanye video ambayo ni kubwa?
Yeah, we chop every mile we need it. Need it. Spend all the time we tell me them. Need all feed them, yeah, us and we there. Read them. I we got and see them. See them. I respect I make my ooh. Talk about she when you we gon' feel like a ooh.
Skip. Want you to be sexy girl. I don't need you want to, baby. You can she out. If you have an iPhone, I take picture for you. If you have an taxi, I take picture for you. You know always, I'm your future for you. Ha. Say see you. Ooh, say see you. Okay.
Yo, my man, this song is very hit, man.
Yo, so fucking good, man.
Is hit. Yeah, man. Yeah, man.
That is big hit, J Drama.
Yo, bro.
Mmeua.
You did well, man.
Yeah. Yeah. Yeah, this is good, man.
Ah, you did well, Maji.
It's hit song.
Okoye. Let's go, my man. Let's go.
So,
Let's go.
go check you.
Next time, bro. Next time.
Tumemaliza. Tumemaliza. Ukurasa ndo kwanza unaanza.
Binafsi nataka iwe kubwa, iwe kubwa kama unavyoziona hizo nyingine zinazosifiwa. Tufanye kila kitu katika hiyo video ili hiyo video iende mbali.
Basi sawa, lakini takiwa kufahamu kwamba video kubwa kidogo zina gharama.
Kuhusiana na swala la budget, mimi niko vizuri. Worry out about budget, kwa sababu nataka kifanyike kitu kizuri. Kuhusu swala la budget, wewe usijali, nipe quotation zako, vitu ambavyo unahitaji katika hilo, alafu mimi nitahakikisha nafanya tu.
Sawa? Basi mimi niombe unipe muda nisikilize nyimbo yenyewe jinsi ilivyo, niweze kuangalia ni vitu gani ambavyo vinatakiwa kwenye hiyo video.
Baada ya hapo nitakuandalia quotation ambayo itakuwa imechambua kila kitu ambacho kinahitajika ili tuweze kukamilisha hiyo video.
Basi sawa, mimi nashukuru sana.
Okay, shukrani sana. Karibu.
Kijana, hawa ni panzi.
Hapana, sio panzi. Hawa ni senene.
Sisi kwetu Tanga hatuli vitu kama, tunakula samaki tu. Nashukuru sana vijana kwa kweli.
Shukrani sana.
Sawa sawa. Haya, asante bwana.
Shukrani sana.
Mimi naomba niwaache. Nina mambo kadhaa hivi naenda kuyafanya.
Yo.
What's up, bro?
Vipi?
Yeah, no, I'm back. I just wanted to ask if that girl which I see here before, if she's your girlfriend or an artist. I just want to know.
Oh, Chumba.
Mm. Yeah, yeah, that girl.
Chumba. She's not my girlfriend.
Okay.
And she's not artist pia.
Mm.
But lakini she know a biggest broadcasters, TikTokers, and she know a female artist who she want to meet us.
Mm.
Anaitwa So.
Mm.
So, yeah.
Okay, the artist.
Yeah.
Okay, okay. But bro, let me go straight to the point. Like, I just wanted her number.
Yeah.
I kind of like fall in love. I love her.
Ah.
She's beautiful.
Oh, for real, kweli.
Yeah, yeah. Can I have her number?
You need her number?
Yeah, yeah, no.
No, no problem, no tatizo. Haina kweli. I got number to
Okay, bro.
Yeah.
That's amazing.
Yeah.
Okay, don't tell anyone.
Ah, don't worry.
Okay.
Bora umefika na kusikiliza.
Yaani nyimbo haijatoka umeshaanza kuota mapembe. Hivi utafanikiwa kweli wewe?
Hivi Lameki, kwa unaofikiria kwa mzee Aweso mimi ningetokaje? Hivi unajua kama nipo chini ya wazazi mimi wewe?
Hivi wewe mziki utauweza kweli? Sikia wewe demu. Mimi nakusaidia tu. Si unanielewa? Alafu ngoja nikwambie kitu. Ninachotaka kukifanya sasa hivi, naenda kwa Bigi naifuta na nyimbo yenyewe. Yaani naifuta kabisa.
Unachokiongea unakijua? Au unaropoka? Unakijua?
Hivi unajiamini nini wewe?
Subiri. Sikia.
Yaani Bigi amekupa nyimbo bila ridhaa yangu?
Una jingine? Au ndio hivyo babangu ashafanya mambo. There's no way.
Oya. Nyie si mnajifanya wajanja? Nitakuonyesha.
All feed them your ass and we there, read them, I we got and see them, I respect I make my own. Talk about she when it go, we don't feel like a